Nawakaribisha wote wakati huu katika kuhitimisha semina yetu. Tuko hapa Shinyanga, mkoa wa Shinyanga, katika taifa letu la Tanzania. Asante kwa wale watu wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao na kwa njia ya Gospel TV, ambayo Gospel TV ni ndugu zetu ambao wanaturusha tukiwa live saa hizi katika mataifa yafuatayo. Katika taifa letu la Tanzania wanapatikana katika vingamuzi za Azam, Azam Media, wanapatikana katika Zuku, Continental na Milani Cable kwa wale ambao wako Arusha pia. Lakini kwa Uganda Gospel TV inapatikana kwa Azam Media na kingamuzi cha Zuku na Mo Complex na Kampala City Cable. Kwa taifa la Kenya, wale wanaotufuatilia wanaweza kutupata Gospel TV kupitia vingamuzi vifuatavyo: Azam Media, Mo Plex pamoja na Wananchi. Na kwa nchi za Kongo, Botswana, Nigeria na Msumbiji kupitia vingamuzi cha Mo Plex. Haleluya. Kwa hiyo ningependa niwakaribishe wote na Mungu mwema awabariki sana. Ninaomba tufungue kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8. Korinto wa pili sura ya 8. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5 na tutakwenda kuendelea. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Mstari wa 5 nasema tena, walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hebu sema amina. Nataka tuangalie kanisa. Tunajua ni mwili wa Kristo. Kanisa baada ya kuokolewa na Yesu Kristo, kwa maana baada ya kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao kibinafsi, kwa kila moja popote walipo, linaitwa kanisa la Kristo. Na baada ya kuokolewa wakawa sasa ni mali ya Kristo, wakawa sasa ni Wakristo. Mungu anakuwa na mpango mbali na mafundisho ambayo kila wakati wanafundishwa katika neema na katika kukua na katika kumjua Kristo, ni pamoja na kujazwa na Roho Mtakatifu, pamoja na mabatizo ya kibibilia, pamoja na utumishi na mbalimbali, kiwepo ushuhudiaji, uinjilisti na hali kadhalika. Kuna hatua ambayo Mungu anataka kujidhihirisha kwa kanisa lake, kwa kutaka namna ya kulibariki kanisa lake. Mungu anapomwokoa mtu, pia Anamwokoa na uchumi wake, ama anamtetea kutokana na uchumi wake. Kwa nini? Kwa sababu asili ya uchumi inatoka kwa Mungu. Kwa nini? Wote tunajua mbingu na nchi zimeumbwa na Mungu. Kwa nini? Wote tunaelewa mwanadamu wa kwanza alitengenezewa uchumi kwenye bustani ya Eden ili autunze. Kwa hiyo Mungu na uchumi ni vitu ambavyo vinaenda pamoja, na anapokuwa mtu anampendeza Mungu ni kanisa lake, Mungu anatakaga kulibariki hilo kanisa. Na vyanzo vya kubarikiwa ni nini? Vyanzo vya kubarikiwa na Mungu, kanisa linalomtolea Mungu katika roho na kweli, kanisa hilo huwa Mungu analibadilisha kwa haraka. Kanisa linalomtolea Mungu katika roho na kweli. Nitafafanua napoendelea kwenda, utajua maana ya roho na kweli. Tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunaenda sawa? Tunapookoka tunamwamini Mungu katika roho na kweli. Kweli ni nini? Biblia inasema neno la Mungu ndiyo kweli. Kwa maana mengine tunamwamini Mungu kwa sababu ya neno lake analolishusha kwa ajili yetu. Kwa hiyo kanisa linalomtolea Mungu katika roho na kweli, kanisa hilo haliwagi maskini hata kidogo. Bali kanisa hilo ni lazima wawe matajiri. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Ndivyo Biblia inavyosema. Tunaenda sawa? Sasa ndio maana msingi wangu nao kusemea, hatuokoki ili uwe tajiri. Unaokoka kwanza ili roho yako impendeze Mungu, uwe mali ya Mungu. Utembee kama ambavyo nimeadresi pale nyuma kwamba ufanye mapenzi ya Mungu. Mungu akianza kuliridhia kanisa, anaanza sasa kulitokea ama kulipeleka hatua ya pili, kutaka kulitajirisha. Na anaanza kulitajirisha kwa utaratibu upi? Wamtolee Mungu katika roho na kweli. Tunaenda sawa? Ngoja. Kuna saa Mungu anaruhusugi watumishi wake wafundishe juu ya kumtolea Mungu. Kumtolea Mungu kuko kwa aina tofauti tofauti, lakini iwe ni kwa sauti yake Mungu. Ndipo na watu wanapoelewa na wanapoingia kwenye utendaji kwa kutii, ndipo wanapoanza kuona Mungu anaingilia kati, kuanza kubadilisha maisha yao hatua kwa hatua, kama sehemu ya yale walioitikia kumtumikia Mungu. Tumeona kanisa hili linaitwa kanisa la Makedonia. Anasema tawaarifu kwa habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Sio kanisa moja. Makanisa ya nini ndugu zangu? Ya Makedonia. Maana yake yale makanisa yalikuwepo kwenye mji unaoitwa Makedonia. Sasa makanisa haya ni yale ambayo yalimwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Cha kwanza naanza kusema walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, ule mstari wa pili, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri kwa ukarimu wao. Hivi umeona, unaelewa mstari unavyosema? Hao watu walijaribiwa kwa dhiki nyingi.
Kwa hiyo walipita kwenye dhiki. Dhiki ni changamoto, shida. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Lakini angalia ndani ya hilo kanisa, ndani ya hao waumini, ndani ya hao watu wa Mungu, walikuwa na wingi wa furaha. Hata kama umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu. Kwa hiyo walikuwa na furaha ya kumtumikia Mungu na walikuwa na ukarimu. Walikuwa na nini? Ukarimu. Wanasema tutafanya hivi hata kama hatuna, tutafanya. Hata kama ni kidogo, nitafanya. Wana moyo wa ukarimu. Sasa angalia, Mungu anatoa kielelezo kwa makanisa haya kama sehemu ya kufundisha mwili wa Kristo ni namna gani Mungu anaweza akachange au akabadilisha maisha kutoka maskini watu kuwa tajiri. Kwa nini? Biblia imeandika yenyewe sema Yesu alikuja kama maskini ili kuwatajirisha kidogo kidogo sana, ili kuwatajirisha wengi, lakini lazima ufuate kanuni. Ndio maana amesema kanisa linalomtolea Mungu katika roho na kweli. Kwa nini wekwa katika roho na kweli? Sasa angalia mstari wa 3 na wa 5 unasema hivi, maana wanawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Walitoaje vitu vyao katika roho na kweli? Tutajua baadaye kidogo. Mstari wa 5, tena walitenda hivi si kama walivyotumaini tu, bali kwanza, hebu sema bali kwanza, walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia, kwa mapenzi ya Mungu. Cha kwanza tunaanza kuona watu hao wamefundishwa namna ya kumtegemea Mungu. Hata Mungu anapowaambia ama kuwapa msukumo kuambia toa kitu hichi, hawatoi kwa ushabiki, wanatoa kwa sababu ndani yao kuna kitu kina respond, kinaitikia ndani yao. Tunaenda sawa? Kwa mfano, Mungu alipoanza kunifundisha, nilifundisha kanisa. Wale waliokuwepo juzi na jana, nilifundisha jana pia, nikatoa ushuhuda wetu na mke wangu. Tulianza na kanisa, watu maskini. Walituletea watu maskini. Unajua watu wa maskini? Sasa hivi watu wameendelea. Watu wanavaa malapa, alafu huku nyuma lapa bado huku zuri, lakini huku zinaishaga huku malapa linatoboka. Sijui kisigino cha moto huku au kwa sababu kinakanyaga sana. Sasa wanaenda kwa fundi, kinapigiwa kiraka huku. Wewe uliwahi kuona hiyo? Kiraka kinapigwa hapa, mtu anaendelea na maisha. Nilikuwa na washirika wa namna hiyo. Ni maskini. Hata upita kwao akipata sukari robo kilo unamshukuru Mungu. Ni maskini, lakini wakampenda Mungu. Kwa kuwa Yesu ni mwanzilishi wa umaskini. Ili si alikuwa maskini, alikuwa ni tajiri ili awafikie watu wote watakaomwamini. Yesu angekuwa amekuja tu kama tajiri, maskini wasingemtaka Yesu. Kwa hiyo Yesu ndiyo maana alipozaliwa, alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Unajua hori la ng'ombe? Hata kama wewe ni mfugaji wa ng'ombe, huwezi kwenda kulala kwenye hori la nini? Hori la ng'ombe ni pale ambapo ng'ombe wanalishiwa chakula. Pana kinyesi, pana mikojo. Ndio Yesu alizaliwa hapo. Kwa nini? Yeye ni Mungu mwenye nguvu, jina lake Emanueli. Atazaliwa mfalme, jina lake ataitwa Mungu wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Ufalme wake utakuwa mabegani mwake. Anaenda kuzaliwa kwenye hori. Lengo lake nini Mungu? Ili kila mtu awe tajiri, awe msomi, Awe mkulima, awe mfanyabiashara, awe maskini, awe anajua lugha au hajui lugha, akimwamini Yesu ndio mwanzo wa Mungu kumwambia mimi nimekuumba, nitakufanyia njia mahali hakuna njia. Ndio maana anawainua maskini kutoka jaani na kuwaketisha na wakuu. Kwa hiyo akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Mwaka jana nimeenda Israeli, natamani na mke wangu, wengine waliona ile video vyetu, tulienda wakati wa jua kali sana. Cha kwanza naambia nipelekeni Bethlehem ya Uyahudi, mahali alikozaliwa Bwana wangu nikaone. Sehemu zote za utalii wale walioenda Israeli wanajua zimejengwa na wa Roman Catholic kama sehemu ya kuhifadhi, maana zingeshapotea. Nafikiri Mungu aliamua kuwatumia. Kila eneo ambalo Yesu alipita waliweka alama. Wengine walijenga zile nyumba, wengine wamejenga kuta, wengine wamejenga hivi. Tunaenda sawa? Nilipopelekwa Yerusalemu, unajua watu ni wengi, wanakwenda wanapishana, na sisi tuko na wakalimani wale na kutuelekeza, tukafika mahali ambapo alijengwa. Sasa wameboresha, lakini napiga picha, kipindi hicho ni kichaka, ni sehemu ya ng'ombe kulala, mikojo ya ng'ombe. Mwana wa Mungu anazaliwa hapa. Kwa nini hapa? Hivyo Mungu alipoanza kunifundisha akaniambia, fundisha kanisa langu juu ya kunitolea mimi Mungu katika roho na kweli. Kuna vitu vya msingi ambavyo ameviandika visivyobadilika. Kwa mfano, zaka na dhabihu ni vitu ambavyo vimeshawekwa na Mungu. Upende usipende, iwe ni mchungaji, iwe ni mshirika, uwe ni kardinali, uwe ni askofu, uwe ni mwinjilisti, mwalimu, nabii, vinatakiwa utoe. Si sawa? Chochote unachopata unatoa 10%. Unatoa fungu la 10 na sadaka. Sasa mimi sina muda wa kufundisha sadaka sasa hivi, kwa sababu watu wengi wanapotoa fungu la 10 wameshaelewa, lakini sadaka wanakosea. Sadaka inahusu Mungu kuanza kufuatilia njia za uchumi wako. Kwa nini? Anasema hivi, mmeniibia mimi Mungu zaka na nini na dhabihu. Sasa mbona dhabihu si ni sadaka? Sasa dhabihu si ni hiari tu, naweza kavuta shilingi 2000, 3000, 5000 kadri nilivyonayo nampa. Kuna hatua ya kumtolea Mungu katika roho na kweli. Unamtoleaje Mungu katika roho na kweli? Biblia nasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 5. Nikuonyesha hapo kidogo. Sura ya 50 mstari wa 5. Nataka kuonyesha katika roho na kweli. 50 mstari wa 5. Kama umefika useme amina. Mstari wa 5, ndugu zangu, inasema hivi: nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Hapa hajasema kwa 10%. Hapa hajasema kwa fungu la 10. Hapa anasema kwa dhabihu. Dhabihu ni nini? Dhabihu ni sadaka. Si ni sawa? Ambayo wakati mwingi hata sasa hivi tumetoa, ambao unaona ni kama hiari ya moyo wako. Si ni sawa? Ngoja nikwambie, Mungu akisha kuokoa hakupi masharti kwanza. Utafundishwa fungu la 10, utaona watu wanatoa fungu la 10 bila shida. Akipata magunia yake matano, fungu la 10 atatoa debe 5. Akipata gunia 10 atatoa gunia 1. Ama debe gunia 5 anaweza akatoa debe 2.5. Gunia lina debe ngapi? 6, labda debe 3. Gunia 10 anaweza akatoa gunia zima lenye debe 6. 10%, si ndio jamani?
Akipata 10,000 anatoa 1,000. Apata 100,000 anatoa 10,000. Apata 5,000 anatoa shilingi ngapi? 500. Si sawa? Huko hakuna shida. Lakini kwenye sadaka ukiwa umeokoka unatoa tu yeyote unaosikia. Hao ni watoto wachanga wanaozoeshwa kunywa maziwa ili wapate kuukulia wokovu. Unafika mahali hata mtoto wako mchanga humpi tena maziwa, unaanza kumpa uji ukichanganya na virutubisho. Tunaenda sawa? Maana mtoto anakuwa. Ninaeleweka kanisa la Mungu? Mtoto anapokuwa humpi tena maziwa tu, kama Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro wa pili, kama watoto wachanga tamanini maziwa ya akili, ili katika hayo mpate kukulia nini? Wokovu. Kwa hiyo kumbe wokovu kuna kukua, kuna kuongezeka. Sasa unapoongezeka, mtoto amefikisha miezi 6, mwaka, mwaka na nusu, ataendelea kupewa maziwa? Anageuziwa chakula, si ndio? Alafu Biblia nayo inasema hivi, chakula kigumu ni kwa wale waliozoeshewa kupambanua, waliozoeshewa kwa ajili ya mambo ya imani. Tunaenda sawa? Sasa pale Mungu anaanza kukuchukua another step. Anakuchukua hatua nyingine. Kwa namna gani? Kwa namna hii. Unaona, unaanza kufundishwa na mtumishi wa Mungu ama kupitia Mungu mwenyewe, anaanza kukufundisha juu ya sadaka ama dhabihu. Maana fungu la 10 umeshajua. Anakufundishaje? Anakuta Mungu anakujilia baada ya kufundishwa, anakuambia kila Jumapili, kama alivyonifundisha mimi, kila Jumapili hakikisha unanitolea shilingi 200. Huo ulikuwa mwaka 1999. Mungu ananitokea, anaambia kuanzia sasa anza kunitolea shilingi 200 kila Jumapili. Mungu ananiambia hili ni agano langu mimi na wewe. Nikaenda kwa mchungaji wangu, nikamwambia Mungu, nimesikia nikielezwa 1 2 3, sijaelewa. Pasa yule akapata ufahamu, akaniambia hii ni sadaka ya agano. Nikamwambia imeandikwa wapi? Akanifungulia Zaburi 50 mstari wa 5. Hapa anasema hivi, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Akaniambia si amekwambia kila Jumapili utoe shilingi ngapi? 200. Alafu akakwambiaje? Hili ni agano langu. Kwa hiyo nikamwambia maana ya agano nini? Akaniambia agano maana yake makubaliano, kwamba unaanza na hii, usivunje sheria. Ukivunja sheria na mimi navunja sheria, na mimi nakuacha. Nikaelewa. Unajua sasa ilikuwa nafanyaga kazi ya jua kali baada ya kuacha kuajiriwa. Mimi kitaaluma ni engineer wa kutengeneza ama makanika wa kutengeneza ma Land Rover haya zamani, ma Land Rover, matrekta ya kila namna, ilikuwa ndio fani yangu, na kuchomelea vitu mbalimbali kwa welding, kwa gesi. Lakini kutokana na mapito baada ya kuokoka nikaacha hiyo kazi, nikaanza kufanya kazi ya jua kali. Watu wakanicheka kweli. Mungu ananiambia wacha wakucheke, lakini mimi niko pamoja na wewe. Nakumbuka siku moja kichaa mmoja anapita, anapita, alafu yuko kwenye siku zake anavuja damu. Roho yangu ikauma sana. Nikamwambia Mungu, mimi nimeokoka, nafanya kazi ya jua kali na gonga gonga mabati hapa kwa sababu ya mapito ya ambao umeniambia unanipitisha jangwani. Alafu huyu mtu anapita hapa na ni wa jinsia ya kike, alafu yuko kwenye siku mzunguko wa siku zake, damu inatoka, kila mtu anaona, si umponye? Kwa nini usimponye? Akaniangalia, akapita huyo kichaa ni wa kike, akaenda. Mimi nikaendelea kutoanga vitu vyangu, natengeneza vitu vyangu, natengeneza vitu vyangu. Nikamwambia Mungu, baada ya muda naona anapita tena. Nikamwambia Mungu, akipita hapa kwenda hivi tena, akirudi nitamuombea. Kama hutaki nimuombee, asirudi hapa. Akapita. Nikamwona huyo anakuja, nikajiandaa. Sasa huyo amekuja, akija hapa na asimame hapa. Asiposimama hapo, wewe hujaniruhusu. Akisimama hapo, nampima Mungu kama yule jamaa aliyopima kingozi.
Anaitwa nani? Gideon. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Mungu unapomwamini kuna vitu vingine utafurahi naye. Sasa moyo wangu kasema kwani mwanadamu ateseke? Nikamwambia Mungu, akisimama hapa kama alivyosimama pale basi nitamwombea. Asiposimama akipita namwacha. Mimi nikaendelea go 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 go, sasa narekebisha kitu nikajisahau. Kuja ugeuka amesimama hapo hapo. Nikainuka pole pole, watu wananiangalia. Nikamshughulikia, nikasimama, nikamwambia Yesu Kristo na kufungua kichaa uondoke katika jina la Yesu, usiwe kichaa tena. Watu wasema unaona mlokole yule, unaona? Nikamwambia amen, na ukitoka nenda nyumbani kwenu. Akaondoka. Hajanisemesha kichaa wala ni, akaondoka. Kumbe amenyoka kwenda kwao. Jioni yake watu wanasema Sumbe ameombea kichaa. Wala fundi majiko ameombea kichaa. Habari za amepona, anaoga mwenyewe, anafua mwenyewe. Wapi? Habari zikasikika. Na mimi nikaja kuambiwa, nikaondoka na mke wangu jioni na kilo ya sukari, tunakwenda kumuona kichaa aliyepona. Nikamwambia Yesu, kumbe inawezekana. Karibu niwatafute vichaa wote mjini. Na vile ningewatafuta wasingeponywa. Maana sasa hiyo ni ukosefu wa nidhamu. Bwana asifiwe. Ninaeleweka jamani? Sasa kumbe Mungu anataka, ameona uaminifu wako unavyokwenda kanisani. Mungu sasa anataka aanze na uchumi wako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nisikilize, kama unataka mahali popote uchumi wako ustawi, nisikilize. Mungu anaanza na kuniambia shilingi 200. Hili ni agano. Siku moja nimekaa mwenyewe nikamwambia kwa nini agano? Alafu akanifundisha juu ya Waebrania. Nafikiri Waebrania 8, kama sio 8 9, mstari wa 8 au wa 9. Hebu ngoja tusome hapa. Waebrania. Ninaeleweka ndugu zangu? Wa. Waebrania sura ya, hebu tuangalie 9:8. Kama haipo hapo basi tutatafuta. Ni 8:9. 8:9. Tuangalie 8. Waebrania 8 mstari wa 9. Siku moja Mungu akanifundisha jambo hili. Akasema hivi, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Unaona maana ya agano? Hebu sema hivi, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Sasa hapa Mungu alikuwa ananikazia baada ya kufundishwa na mtumishi wake. Wakati Mungu ananiambia kuanzia leo utakuwa unatoa shilingi ngapi? 200 mwaka 99. 1999. Nina wokovu unakwenda mwaka wa 3. Nimeokoka 97, 98, 99. Mungu anaanza kunifundisha. Saa hiyo maisha ni magumu, hata kodi siwezi kulipa, bado sijaitwa mtumishi, ni mshirika. Siku ile ndio akanikazia hapa, akanipa maandiko haya. Maana ilikuwa namuuliza nikikosa 200, kwa hiyo nisiende kanisani? Maswali ya kipindi hicho. Kwanza naweza kukosa 200. Na unajua changamoto za hapa nyumbani. Nikikosa 200 na maana nisiende kanisani. Na sina, na Mungu najua sina, tafanyaje? Mungu akaanza kunifundisha ile. Kwa sababu hawakudumu wana wa Israeli katika agano langu, na mimi Mungu sikuwajali. Sio kwamba amewaua, na yeye anawaacha. Alafu mwenye kupata hasara ni nani? Ni kama ananiambia ukiacha na wewe atakayepata hasara ni wewe, lakini nikufungulia mlango ili uanze kuona namna nitakavyotembea na wewe kwa njia ya uchumi. Maana anafanya njia mahali hakuna Njia. Maanake sina njia ya namna ya uchumi, ni maskini mimi. Nadaiwa kodi, kula kwenyewe kwa shida. Siku nyingine nilipomuuliza akaniambia uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Upi? Kwa kuomba. Kwa nini? Ili upate sadaka ya agano. Ambia Mungu, hii kitu ni namna gani hivi? Siku za kwanza kwanza hamna shida. Nakuwa na shilingi zaidi ya 200, zaidi ya 2000. Tukaenda tukaenda, baadaye Mungu akaniongezea. Kutoka hiyo 200 haijaisha miezi 4 akaweka 2000. Ile nilifanya tu rahisi tu. Baadaye akanitokea akaniambia shilingi 2000. Ananionyesha noti 2000. Nikaona hapa mbona sasa ananipeleka pagumu kidogo. Ndipo nilipouliza lile swali akaniambia hivi, uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Wakufanyaje? Wakuniomba mimi Mungu. Kwa hiyo kuna wakati changamoto za maisha huku tunaandaliwa kwenye utumishi, hata hatujui mambo mengi. Kwa hiyo wale wanaokumbuka ushuhuda wangu, siku moja tumeenda kazini na mke wangu, nimetengeneza hizi unazoona hizi safuria nzuri. Tumenunua bati la aluminium, tunatengeneza sufuria, unaunda sufuria nzuri zile kama bwana wanachemshaga supu na nini. Haya makarai haya nimetengeneza majiko haya na kila kitu. Sasa hiyo nafanya kazi ya jua kali, sitaki kuajiriwa. Haya, tumeenda sokoni na mke wangu yuko sokoni. Vitu vyangu niliotengeneza ni vizuri kuliko watu wanaotokea mjini. Watu wanakuja naona vitu vyao vya kwao vinanunuliwa vyote, cha kwangu hakuna kinanunuliwa hata hichi. Hata nani vizuri. Kama ni jiko ni la dramu, sio la mabati. Hakuna kununua. Mwisho mimi nafanya kazi kule, sijapata hata cheke cheke ya kutoboa hivi kuripea jiko la mtu. Kwa mimi nimekaa na njaa, najua mwenzangu kule ameuza, labda anaweza kutafuta chochote ya kutafuna, jioni mpitie. Jioni nasema ngoja nimfuate mke wangu, basi ni kama amemaliza basi anunue mahitaji twende nyumbani. Nilikuwa na baisikeli, naendesha baisikeli yangu cha kufika hapo, watu wote wa mjini walioleta vifaa vyao vimenunuliwa vyote, ya kwangu hata bei ya ulizi. Mama kuniona hivi anatoa machozi na vumbi limempiga, hata maji ya kunywa hamna. Akanambia, mume wangu ungesha kuja, ungenipa hata 200 kama unayo, ningekunywa maji. Miaka hiyo kuna maji yale yanawekewa kwenye vipakti. Unajua yale maji ambayo yanawekwa wanachomea maji yana maji kwenye karatasi. Si unajua? Miaka hiyo. Hata hayo sasa hana. Nikamwambia mama vipi? Anasema nimekaa na njaa, nimepigwa na vumbi, sijauza chochote. Lakini wenzangu wameuza kila kitu. Mimi hata kuulizwa bei hakuna. Nasema shetani gani jamani huyu? Na nipe hata 100. Nikamwambia mimi hata 100 hata shilingi sina. Na mimi nimekaa huko hakuna kitu. Tumetazamana. Nasema hivi, hii mbingu tukiuliza unapita jangwani. Wana wa Israeli walipita jangwani, mimi nikupitishe wapi? Ina maana mimi tu. Nikamwambia mama usijali. Tukachukua hivi vyombo tunaenda kuvistore. Nikambeba kwa baiskeli mpaka nyumbani. Kufika nyumbani tukakuta watoto wetu wamepigwa makofi na watoto wa jirani na mama wa jirani. Sitakaa nimsahau Mama Blandina jamani, Mama Blandina. Nimemsamehe lakini sitasahau. Hiyo ni ushuhuda wetu. Mama Blandina ni mzee wetu wa kanisa na mume wake ni jirani, tumepanga. Watoto wake ni rika na watoto wangu, wanacheza. Imefika saa ya kula, watoto wangu wakaitana, wakaitwa, njoo tule, njoo. Walikuwa wanacheza pamoja. Watoto si wanaenda kukaa, wanakula. Mama amewapa chakula. Mama ameingia chumbani na mume wake huko. Watoto wanaanza kula.
Ile wanamega tonge ya kwanza ya pili, Mama Blandina akatokea. Anawaambia mnafanya nini hapa? Piga kofi pa pa, mashavu ya watoto wangu wamevimba. Mama mzee wa kanisa ananipigia watoto kwa sababu ya chakula. Akawapiga makofi. Sasa watoto wamelia, wewe umekwenda kwenu. Mlango wa kwao ni hapo, wao hawa hapa. Wa kwetu hapo. Tumepangisha. Kwa hiyo watoto wakalia, wakaenda kukaa mlangoni. Wamelia hapo mpaka wakalaliana hapo. Na unajua maeneo ya Arusha Ngaramtoni ni vumbi ile jembamba. Kwa hiyo vilikuwa vinacheza, vimejaa vumbi, vimekaa hapo. Vimelala usingizi. Sisi tunakuja na basikeli chwa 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 chwa, tunafika. Kuangalia watoto kuona, wakaanza kulia tena. Mama akasema mbona watoto wamevimba mashavu? Mmefanyaje? Mmeanguka? Hapana, tumepigwa na nani? Mama Blandina. Kwa nini tulikuwa tunakula na kina Blandina? Yeye akatoka akatupiga. Mliitwa chakula chao yeye. Yeye aliwaita kina Blandina. Sasa amewapiga yataki yeye. Naambia wasameheni wanangu, wasameheni. Waacheni tu. Sasa sawa, watoto wana njaa na sisi tuna njaa. Hatuna hata kipande cha sabuni cha kuoga. Na Mungu anaambia usikope pesa ya mtu. Wewe ukishiwagwa kidogo unaona jirani tena na simu za sasa hivi. Halo. Hebu nitupia hapo kiasi fulani. Takurudishia kesho kutwa, kumbe huna. Alafu nataka kuvuka haraka haraka. Sio wewe lakini wale ambao hawajaja. Kuna kitu utanielewa? Sasa tufanye in short. Tukawabembeleza watoto, tukafungua mlango wetu. Ule ni mlango hapo hapo, ukifungua ndio chumba, hapo hapo ndio sebule. Tumeingia. Tumekata na zile pazia kubwa hivi. Hapo kitanda, hapo ndio sebule. Ndio maisha. Alafu tumejaa Mungu. Yesu alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Ningeshuhudia maisha ya mtu mwingine huenda nisingeelewa. Lakini nashuhudia kwangu na mke wangu. Kwa hiyo tukaingia kipindi ile, mnakumbuka watu wanatumia majiko yaitwa ya Mchina. Unayetumia tambi. Si ndio? Majiko ya Mchina yanatumia tambi. Kwa hiyo yanahitaji mafuta. Mafuta gani? Mafuta ya taa. Sasa na yakipungua unaweka chumvi. Inafia kwara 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 kwara, eti chumvi inatunza. Ni ufahamu tu, mafuta yanatunzwa na chumvi. Ni kutiana moyo tu. Kwa hiyo angalia, mafuta yamebaki kidogo, haraka haraka. Unga hakuna. Chakula hakuna. Sukari hakuna, mafuta hakuna. Ndio tulitegemea leo ni soko, tungekuja na hela. Hakuna. Utafanya nini? Watoto wamekuja wamepigwa. Na nani? Na mzee wako wa kanisa. Huyo ndio anasimamaga mbele, analeta matangazo na kutuongoza. Ndio ametugonga. Utafanyaje? Utahama kanisa? Nauliza, unahama kanisa? Alo, hata kama unipige wewe sio Yesu. Mimi niliokolewa na Yesu. Wewe ni mzee wa kanisa, ni mchungaji. Mimi nitangojea mpaka Mungu aseme. Natulia. Sema amina kama unanielewa. Sasa kwa kufupisha, nini kilichotokea? Tukaingia na watoto wetu. Mama akawasha jiko. Kama mama washa jiko. Kutia watoto moyo. Weka maji ya moto. Niweke maji ya moto. Weka sufuria kwenye moto. Mbona unga hamna baba? Akamwambia wewe weka. Mimi niko na watoto hapa viwili vilivyopigwa. Nimewabembeleza wamejaa vumbi. Sasa hata tukienda kuogesha unaogesha na maji hivi hivi. Hamna sabuni. Sasa tufanyeje? Tunamwamini Mungu. Nikamwambia watoto, mama anaweka sufuria, tuko hapo sebuleni. Nyie mnataka kula nini? Watoto wanasema nataka kula wali. Na nini? Na chamaki. Nikamwambia Yesu ataleta. Yesu ataleta. Mama ameweka hapa, mama amekaa hapo kitandani, mimi nimekaa kwenye stuli, watoto wetu wamekaa kwenye kamkeka chini hapo. Nikamwambia sasa niwaambie tunataka kumuomba Mungu Ili maji haya ambayo mama ameyachemsha, tukisema ame, yawe yamekuwa mkate, yamekuwa mchele, wali na samaki. Mnaamini watu? Ndio. Ndio. Wana hasira. Wangekuwa na nguvu wangeua mtu. Sasa nikamwambia funga macho mpaka niseme amina. Nisiposema ame usifungue macho. Ukifungua macho Yesu anakupiga. Sasa huna makando kando mengine. Huna njia nyingine. Ni jioni naenda saa 1 kasoro. Huna njia nyingine. Nikamwambia funga macho. Ukifungua macho Yesu anakutandika. Sawa? Sawa. Watoto ukimwambia hivi si anayafunga. Amefunga kabisa hivi. Karibu vinalala na usingizi. Funga hapo. Nikaomba kutoka rohoni. Siku moja Mungu akanifundisha sema, unapokuwa una njaa sema nina njaa. Unapoomba shilingi 100, akatoa sarafu ya shilingi 100, akasema omba shilingi 100. Hiyo hali maanisha kutoka ndani kabisa. Alipoona nimeelewa akapotea. Sasa nikamwambia watoto omba. Niliomba kwa roho yangu. Nikamwambia Mungu mtenda miujiza, nifungulie mlango. Kama maji haya yatabadilika kuwa wali kama alivyosema, utakuwa ni utukufu wako. Yakibadilika kuwa ugali, yatakuwa ni utukufu wako. Tuna njaa sisi na watoto wetu wana njaa, hatuna hata shilingi moja. Nisaidie Bwana. Tunaomba. Sijui niliomba dakika 5, si 10, 20, hata sielewi. Kuja kusema amen. Watoto haraka maji chwa, wanaangalia. Hakuna kilichobadilika. Nikanyamaza kimya. Watoto naye wamenyamaza kimya. Mama naye amenyamaza kimya. Nani ataanzisha mazungumzo? Wali hamna, ugali hamna, haijabadilika. Unaanzisha wapi mazungumzo? Mwisho mama akaniambia hivi, baba unaona hapo chini chini ya jiko ile ambayo ndio nachemsha maji hapo unaona pembeni? Nani ameweka hiyo hela hapo? Nikamwambia iko wapi? Ilikuwa shilingi ngapi mama? Ilikuwa shilingi ngapi? Shilingi 1000 mpya. Mpya kabisa iko hapo. Sio pembeni, hapo pembeni wa jiko hapo, hii 1000 hapo. Nilipoona kambi iko wapi? Si hapa. Naye anaogopa kuishika na mimi iko wapi hapo? Nikawaambia watoto, Mungu ametuletea wali na samaki. Hii hapa. Tuko. Sema amina kama unanielewa wewe. Wewe wacha Bwana, wewe wacha Bwana. Wewe wacha. Sasa saa hiyo unajua mkiwa na dhiki mnapendana kweli. Kwenye kuni naenda na mke wangu. Anaokota kuni huko na mchicha tuna pamoja. Mnapendana namna hii. Ngoja mbarikiwe. Wengine wabarikiwe wameacha wake zao wanaoa wengine. Una balaa blue. Hello. Ninaeleweka wana wa Mungu. Tukatoka hapa na watoto wetu, nimewashikilia hapa. Mama ameshika mdogo, mimi nimeshika mkubwa. Tunaenda wapi? Dukani. Na jioni hiyo watu wanakaanga samaki, wanakaanga mihogo, maduka yako hapo, wanapima sukari mpaka robo. Unaona kwenye kagilasi ilikuwa wanapimaga kwenye kagilasi. Si unajua najua maisha. Kwa hiyo tukaenda dukani, mama akachukua mchele. Akachukua mchele kilo. Haya, chukua na nini? Chukua na mafuta ya kupima ya shilingi 50, sijui 100, ni mengi sana. Haya, saa hiyo wadosi nachukua na mihogo hapo, watoto wangu wanaumaga umaga, tunarudi nyumbani. Tunaenda kula wali kwa samaki. Tunarudi. Mimi nawaimbia hapa pambio, mama anapika hapo na kuni nje. Maana jiko la mkaa nani hapa na bei tutachemsha nani asubuhi. Kwa hiyo tunaweka hapo. Ukaiva wali na samaki, tukala, tukanua na kipande cha sabuni, tunaoga, Yesu ni Bwana. Tunatembea. Sema amina kama unanielewa.
Nafikiri mbinguni wanasemaje? Wanasema imani imeanza hapa. Viwango vya imani vimeanza. Sasa ikaja hiyo hela. Mungu akanibadilishia shilingi 2000. Naelezea juu ya sadaka, si ndio? 2000 mimi sikujua. Aliponiambia 2000, wakati mwingine naikosa kabisa, ni siku ya Jumamosi, ni saa 10. Nakumbuka hiyo siku, ni saa 10. Kipindi hiyo Mungu amenifikisha agano la shilingi elfu ngapi? 2000. Namwambia Mungu nisaidie, uliniambia niwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Nikaingia kwenye maombi. Maombi nikaomba, namwambia Mungu nisaidie. Nisaidie Bwana, hata kama hatuna chochote hapa, lakini wanisaidie hiyo hela ya agano. Maana waliniambia nikivunja agano itakuwa kama wana wa Israeli, na wewe utaniacha. Usiniache, nipe 2000 kwa ajili ya kesho ni madhabahuni, kesho ni ibada. Kumbuka mimi ni mshirika. Baadaye nikakaa nimemaliza kuomba, nikasikia kama msukumo, si utoke tu. Si utoke tu. Nikatoka. Kuna bwana mmoja nilikuwa nimemchomeaga rejeta yake, rejeta ya trekta. Jamani, mlevi mkorofi kweli. Nilipomaliza kumchomea rejeta, karibu mwaka umeisha. Siku hiyo namwambia sasa tayari wamekuja na wenzake. Mpe fundi hela yake bwana. Anasema simpi basi. Tumeifunga, tumejaribisha, kila kitu iko vizuri, maana ilikuwa ni ya kusafisha. Kila kitu kizuri. Sasa anaambiwa na wenzake, sio mpe fundi hela yake. Anacheka anasema sikupi, unaamua nikupige. Anambia sinipige bwana. Nipe hela yangu. Sikupi. Kama mchezo akawasha trekta akaondoka. Wakasema huyu amelewa bwana, achana, atakuletea kesho. Kesho, kesho, kesho haleti. Sema haya bwana, ndio majangwa mengine haya. Tukakaa. Mwisho siku ile nakumbuka nimetoka. Napandisha njia ya kwenda, maana tuko maeneo ya Ngaramtoni, njia ya kwenda Namanga, Nairobi. Natembea kama naelekea Ngaramtoni. Natembea tu pole pole, napita barabara ya kwanza, naona watu nyuma wananiita, "Hello, wewe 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 wewe. We, nani? Mimi?" Mwingine anasema, "Bwana unaitwa huko nyuma." Mimi nani ananiita? Bwana njoo. Kuna mtu ameoja ametokezea na njia anakimbia, kumbe ni yule jamaa Masai wetu yule anakimbia. Nasema nani ananikimbiza? Anakuja. Sasa mbona fulani? Na wajua hao matajiri wa trekta. Mbona ni fulani? Kuna shida gani? Mbona ananifuata? Na alininyimaga hela yangu huyu. Anakuja ananiambia, "Bwana fundi." Nikamwambia, "Naam, niko hapa." Unaenda wapi? Nikamwambia, "Naenda hapo tu hapo juu." Kwani kuna shida gani? Na mimi najihami maana sana naona ni mkorofi. Naenda hapo juu. Naomba unisamee bwana. Nikamwambia nini? Nisamee bwana. Nilikunyimaga hela yako. Saa yote nakimbia hapa naona jeneza. Naona jeneza. Na nilikuwa nakutafuta. Nimepitia mitaa na kuuliziaga unakaaga wapi? Kule nimekutafuta Ngaramtoni sikuoni. Nimeambiwa hujaenda siku mbili kazini. Naomba unisamee. Nakufa ndugu yangu, nisamee. Kaambia una hela ngapi hapa? Nikajua Mungu ameingilia kutetea sasa. Wacha nikae kama mtumishi. Una hela ngapi hapa? Unajua alivuta namna. Mimi nilikuwa namdai shilingi 4,000. Yeye amevuta namna, kumbe amenipa 15,000. Nikamwambia kwani ilikuwa ni si ilikuwa ni hiyo hiyo bwana, wewe chukua bwana. Wewe chukua bwana. Nikamwambia ilikuwa sio hii ndugu yangu. Wewe nichukue hiyo bwana. Nikamwambia hii ni nyingi sana. Wewe nichukue bwana. Ndugu yangu nione huruma, nakufa eti. Nakufa bwana. Nikaishika. Ile kuishika, nikamwambia asante bwana. Asante ndugu yangu, wewe Mungu akubariki na Mungu wako bwana. Mungu wako bwana. Asante bwana. Usalimie watoto wako bwana. Ile jamaa likarudi. Na mimi nikarudi. Bwana tumemalizana bwana. Nikamwambia na mimi nageuza mawazo, kuna mtu namuona hapa tena. Kumbe mimi nimejibiwa swali langu, sasa naenda wapi? Sinarudi nyumbani kwangu. Sema amina kama unanielewa wewe. Ukianza kufanya agano la sadaka na Mungu, wacha mchezo. Ukawe mtu mkamilifu wa kuelewa mbingu imekwambia nini. Watu wanaweza wakasahau. Sikiliza, ukiwa umeitwa na serikali, wewe ni mkuu wa wilaya, wewe ni mheshimiwa waziri, hata kama ukiamka asubuhi ni kama hujisikii vizuri siku hiyo mwili haukai. Kwa kuwa hujisikii vizuri, wewe sio waziri. Si ni waziri?
Kama ni mkuu wa wilaya wa mkoa, si hata kama umeamka kinyonge, wewe si ni mkuu wa nani? Sikiliza, haijalishi mambo yanagawanyika unafanyaje, angalia, huo unajisikia kutoa hujajisikia, maadamu ume agano la Mungu, simama kwenye agano la Mungu. Mungu anaangalia neno lake hapo. Hiyo ndio njia Mungu anampima mtu, anasema huyu mtu unataka nikufikishe kwenye yale maono yako ya uchumi. Sema uchumi. Haleluya. Haleluya. Na leo nitakuombea uchumi ukishanielewa. My friend, hautatumia nguvu nyingi. Yaani itakwenda eti namna hii. Inakuaje Sumbe? Sio inakuaje. Ndio utaelewa. Sikiliza. Nikapata hiyo hela 2000 kapata na hela zingine juu 15,000, si hela nyingi. Nikamwambia mama nimerudi. Nini? Akaona nimefurahi. Nini baba? Nikamwambia nimepata hela yangu ya agano. Kuna nini hapa? Hamna hapa. Tukawa na furaha. Tunangojea kesho ibada. Sikiliza, sio wengine wanaendaga tu ibada kwa sababu wameshindwa ili mchungaji asiwalaumu. Unakwenda ibada kwa sababu una Mungu, unangojea saa ya kwenda kumwabudu. Alafu wakisimama watumishi kama hawa akina wainjilisti, mwinjilisti wangu sijui ameenda wapi. Mwinjilisti! Ameenda wapi huyu naye? Mwinjilisti unatali tali Shinyanga. Sio uje usikilize neno ndugu yangu. Mwinjilisti umetoroka. Naona unatali tali unaangalia mazingira Shinyanga. Kaa huko ndugu yangu bwana. Wewe acha mchezo bwana. Wewe ni mwinjilisti wetu bwana. Mpeni makofi. Na kwenda kanisani kwa sababu na shauku ya kumtaka nani? Nina sadaka ya agano saa hiyo. Na ngojea kukuche saa ngapi? Kukuche saa ngapi? Watu wengine wanakucha sema hivi leo Jumapili wanakumbushwa na watoto wao. Wendi kanisani daddy? Ah. Hebu nendeni na mama yenu. Mimi na kashughuli kidogo, kumbe usingizi. Sasa ukija uliona pambio ambazo alikuwa anaimba mwinjilisti hapa. Saa hiyo mimi namngojea Mungu. Niko kule na sadaka yangu ya agano. Mungu amenipigania jana. Nimekwenda na mke wangu tumekamilika. Hata kama maisha hapa tunapita, lakini tunampenda Mungu ndani ya moyo wako. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Kwa nini Mungu aweke namna hiyo? Namwambia Mungu nipe kukuabudu. Anaimba kama alivyokuwa anaimba, na kwambia anapoimba nasikia rohoni mwangu. Unaona saa nyingine kama vile damu yako inasisimuka wakati unapokea hiyo ibada, na wewe unaimba unaona unakuwa connected na mbingu. Unaona Mungu anaanza kukuhudumia. Unaona mtu machozi anatoka hajaambiwa jieleze, kwa sababu yuko kwenye ibada, anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Anamaanisha kiongozi anaongoza hapa, lakini ni kama ni wewe ambao unapandishwa kwenda juu. Nataka nikwambie ukitoka hapo hakuna atakaye kugusa, maana una uwepo wa Mungu kama wa Musa. Ndio maana Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la Mungu linatoka kwake Bwana. Kitu gani kinachonisogeza? Kwa sababu nina sadaka nikaitoa. Kadri nilivyoendelea kutoa na uchumi wangu unaanza kufunguliwa njia. Kama ulikuwa una shida sana upatagi 5,000, 10,000, hiyo leo inakuwa ni kama kawaida. Zinapatikana. Inapatikana. Baada ya muda Mungu akanisogezea akanipeleka 5,000, kutoka 2,000 5,000. Nikasema Mungu nisaidie. Nikawa natoa ile sadaka kila Jumapili. Jumatano ilikuwa tuna ibada, Ijumaa tuna ibada. Naweza nikawa na sadaka Jumatano au nisiwe nayo. Naweza kawa na sadaka Jumapili, Ijumaa naweza kuweka 1,000 au 500 au 300 kipindi hiyo, lakini saa nyingine nisitoe kwa sababu sina. Lakini nalinda Jumapili sadaka ya agano. Kwa nini? Mungu ndio alisema na mimi, sio pastor, ni Mungu. Kwa hiyo natunza. Ikafika 5,000. Nilifanya hapo zaidi ya miaka miwili. Mungu akainua mchumi wangu mpaka nikawa namwambia Mungu natoa 5,000 Sadaka ambayo nao wanapotoa 5,000, mimi saa nyingine natoa 7,000. Maana ninayo. Natoa 7,000. Baadaye Mungu akanifikisha 10,000 kila ibada. Sikwambii leo nimefikishwa ngapi. Niwe hapa, niwe mahali popote, naitoa. Na uchumi wangu unapanuka. Sema amina kama unanielewa. Sadaka ya agano inasababisha Mungu kukutengenezea njia ya uchumi wako. Lakini lazima umsikilize. Kama bado hajasema na wewe, wewe sikilizia moyoni tu, toa ile unavyosikia. Kuna saa atakuja atasema na roho yako. Sadaka ya agano. Kama umenielewa sema amina. Ilibadilisha maisha yetu kabisa. Ndipo Mungu sasa akaanza kunifundisha, lifundishe kanisa lako juu ya kunitolea mimi Mungu sadaka katika roho na kweli. Siku moja akaniambia, tunataka kujenga kanisa. Nataka ukahubiri injili mahali. Nataka ukafanya semina mahali. Mwaka juzi akaniambia, nataka nikutume Burundi. Nataka uende Burundi. Akaniambia Burundi kuna vita, lakini nataka nikutume. Kaambia niko tayari. Budget yake ilirani zaidi ya milioni 50 na kitu. Milioni 50 na kitu kwenda 60. Alafu ananiambia fundisha kanisa langu sauti ya kunisikiliza kwenye utoaji. Wakinisikiliza kwenye utoaji ndio mwanzo wa kuniabudu katika roho na kweli juu ya kunitumikia. Na milango yao ndipo inapoanza kufunguliwa. Kanisa ni lile lile, watu ni wale wale. Nikaanza kufundisha. Nilipokuwa nafundisha wengine, sikiliza, usifikiri watu wanahimili. Wengine waliposikia hata tunapojenga wakaondoka. Wasema hela zote hizi kila wakati michango michango. Na mwambie hivi, muombeni Mungu. Mungu awape milango ya kufunguliwa, mtoe pesa. Hata kama huna, watu wanakuja na kuni. Wengine wakaamini, wengine wakaondoka. Nataka nikwambie pastor, fundisha kanisa juu ya utoaji, lakini kwa uongozi wa Mungu. Wachungaji wengi wameogopa, watumishi wengi wameogopa. Sema nikifundisha juu ya utoaji washirika wataondoka. Bwana akaniambia wafundishe watumishi wangu, waambie wale wanaoondoka waende, lakini wawafundishe wale walio tayari, hao ndio wa kwangu. Nitajitukuza kwa miujiza juu yao, nitawatumia na baadaye nitawaleta wengine waliokubalika. Wajaona makanisa ya kiroho, makanisa ya kiroho wanakoabudu huwezi kuingia. Wanamuita Mungu aliye mkuu, wanajazwa na Roho Mtakatifu, wanasamehewa dhambi, wanaongoza washirika. Hakika ukiombewa na mchungaji unasamehewa dhambi, maana wamepewa neno la upatanisho. Lakini angalia mahali wanapomwabudu Mungu wao ni sehemu ya dharau. Wanasema tukiwaambia washirika wataonekana kama vile tunadai hela zao, tutawaharibu washirika. Si waharibike. Kwani ni wa kwako? Si ni wa Mungu? Ili mradi usifundishe theolojia, kaa kwenye Mungu. Mungu akupe neno la wakati. Akikupa neno la kufundisha, atakupa na ufunuo wa namna ya kufundisha. Ukiwafundisha wale watu, kuna watu watakubali na wengine watakataa, watataka kutia chachu. Sema hela zitatoka, sisi wenyewe tuko hapa wachache, hela zinatoka wapi? Hela zitatoka. Wacha wafanye kampeni. Mungu anaambia wakiondoka waondoke, wanaobaki wachache wafundishe. Hao ndio wanakuwa wa kwangu, nawekeza mizizi yangu kwao. Hata kwangu walifanya hivi, waliondoka. Mwisho Mungu anambia neno hilo lilitoka wapi? Ni la kwako au la kwangu? Mungu, nikamwambia Mungu ni la kwako. Kaniambia unaogopa nini? Unaogopa nini? Anambia umeifundisha kweli yangu katika roho na kweli. Maana ujumbe mimi ndio niliokuamuru. Waache waende. Na wakaenda, wana matisho wakaenda. Wakabaki wale wenye viatu vya kushona na soli. Nikawafundisha kumtegemea Mungu. Mungu ananiambia wafundishe tena, nikawafundisha. Sauti ya Mungu ikaanza ndani yao pole pole. Maono ya Mungu yakaanza pole pole. Mwingine anabeba vimahindi.
Mwingine anabeba vimajani anakuja nayo kanisani. Nakumbuka mchungaji wangu msaidizi siku hiyo anakuja nyumbani kwetu kutusalimia, anapita kwenye kipindi kigumu. Amekuja na maharage mchanganyiko kilo 1. Tena mchanganyiko. Kunguru sio kunguru, yale ya njano sio njano, mekundu sio mekundu. Kakilo kamoja asema, nikamwambia kwa nini? Asema nisiingie kwa pastor mikono mitupu jamani. Kuja mchungaji, alikuwa ndio mshirika amekuja kwangu. Ni nabii lakini ni maskini. Siku moja nafundisha, nikamwita na mume wake. Nikamwambia Mungu ananisemesha sasa hivi. Mungu ananiambia utakaa kwenye hii kanisa. Wewe ni nabii, ukimwomba Mungu miaka 3 utapita kwenye mapito. Baada ya miaka 3 Mungu akikushindia, pesa zitakuja, utakuwa tajiri na pesa zitapitia kwako wewe mwanamke. Wakasema amina. Nikamwambia saa zinakuja baba, usisumbue, maana zinakuja. Na ukimwamini mke wako na wewe utafunguliwa milango. Alikaa miaka 3, hata nauli ya kuja kanisani ni shida. Lakini akalishika lile neno. Miaka ile ilipoisha, leo msaidizi wangu yule wana magari, wana viwanda, viwanda vyao vya mikate, wana maduka ya jumla, wana kila kitu, wana magari mengi, wana wafanyakazi. Amekuwa tajiri. Nilikuwa na watu maskini, nilimsikiliza Mungu, nikaongea kwa uaminifu, bila kuongeza neno, bila kutapeli watu, bila kuwakopa pesa. Leo hii ndani ya kanisa la Vuka Yordani kuna matajiri. Kuna matajiri. Pamoja na wako matajiri, hutaona naenda kupiga magoti kwao. Nikisimama kama unavyoona, nikimaliza ujumbe naondoka, nao wanaenda kwao. Hutaona na kwenda kushawishi watu nyumbani kwao. Washirika nao zaidi ya 3,000 na kitu, lakini hutaona hata siku moja nakopa mtu au naacha maskini naenda kukaa kwao. Hutaona. Wageni wanakuja kutoka Ulaya, wanakuja wazungu, wanakuja wa Afrika, kutoka Ulaya, kutoka Amerika. Hutaona walimaliza ibada wanakaa na mimi. Hutaona, na wana pesa zao. Kuna wengine maaskofu walitoka Canada, nafikiri watakuwa wananisikiliza. Walileta dola nyingi, Mungu amewaambia peleka hizi dola kwenye huduma, niinue huduma zao. Mungu ndio amesema nao. Wanatafuta angalau wakae na askofu. Nikamwambia kama Mungu amewasemesha waache dola zao hapo, sadaka. Nimeshaomba, nimewabariki. Wanatafuta nikae kikao tutembeze ombea. Sijui kama kuna mtu ananielewa kitu nasema. Nikafundisha, watu wanakuangalia saa hiyo kama vile huyu jamaa hatageuka kweli, huyu jamaa huyu. Mpaka wakachoka. Leo kila mtu anatamani huduma yetu. Hata wale waliokimbiaga wanafanya maombi, jamani sumbe turudi. Nikamwambia kwa nini mlikimbiaga? Maana waliondoka wakasema, huyu bwana saa yote anafundisha tumsikilize Mungu, yeye ataibika hapo, ataibika. Wakaniacha. Wakafikiri nitawaandikia barua ya kuomba msamaha. Nikamwambia kaeni huko. Yesu ananiambia nyamaza kimya, nisikilize mimi mwanangu. Nikapiga gombo kwenda mbele, nikasimama na Mungu. Alafu sijakaa sawa. Mungu ananiambia wewe ni askofu mkuu wa makanisa ya Grace, chini yako na maaskofu na huna mfadhili. Kuna watu nimewapa mfadhili, kuna watu ambao nimewafungulia milango, kuna wazungu, kuna nani wanawafadhili huduma zao, lakini wewe mwanangu huna. Lakini kuanzia leo Mungu akafanya agano, mimi ndio nitakuwa mfadhili wako, mimi Mungu nitakuwa mfadhili wako. Nikamwambia Bwana asante. Hey, hey. Baada ya muda ananichagulia gari, ananiambia hili gari utatembea nalo. Baada ya muda anafanya njia, ananipa hiyo gari, nakuwa na gari. Baada ya muda ananipa magari yote, nikiondoka hata unifuate uwezi kunikuta. Yanakimbia kama unavyoona Rocket Ranger, yanakwenda. Sema amina kama unanielewa. Kutoka umaskini my friend, lakini sijamsaliti Mungu. Unanielewa? Mungu akiniambia kaa hata kwenye ule mti usiku kucha, utanikuta nimekaa hapo nalia. Maana yeye ni mlinzi wangu. Sio watu wengine wanajivuna.
Wajivune nini? Yesu akinyamaza kidogo nitampata wapi? Nitampata wapi? Nani atanilinda? Na maadui wanahangaika usiku na mchana. Angalia, tumejenga hii kanisa juzi, nimekwambia litapanuka utashangaa. Mungu amenipa kanisa, ananiambia watu 12,000. Waambia mafundi wajenge, na akanipa na ramani. Tumeanza mwaka jana mwezi wa 5 kujenga. Leo limekamilika, limebaki finishing. Na pesa tumepata juzi mamilioni ya pesa inaenda. Hata kwetu ilikuwa akinikopesha mtu 10,000 kwetu ni shughuli. Utashtakiwa mpaka kwa mashangazi. Mbona halipi? Kila mahali mimi nilimkopesha eti. Nilimkopesha. Leo Mungu analeta mamilioni ya pesa ambazo sijawahi kuzishika. Naambia bilioni 1, bilioni 2 kwa kazi ya Mungu. Nikasema Sumbe wangu we, Mungu nisaidie, kaa mbinguni usije duniani watakuletea umbea baba. Kaa huko kwa utusaidie. Sema amina wewe. Watumishi, fundisheni makanisa mengi ya Mungu ambayo amewapa dhamana. Majengo yamechakaa. Mkiwaambia watu tustawishe kazi ya Mungu iendelee, tulete maendeleo, watu wanagoma. Na saa ingine mnaogopa kuwaambia. Kama Mungu amekupa ujumbe usiogope. Usiogope hata kama ni kaka yako ataondoka, mdogo wako, achana nao. Wewe unamwakilisha Mungu. Kuna saa watageuka kuja kukutafuta. Leo namshangaa kila Mungu. Tumejenga kanisa Singida kubwa kama hili. Leo limejaa watu na Mungu analeta watu. Anaponiambia nenda Shinyanga, leo kuna watu au hakuna watu pastor? Leo kuna watu hakuna watu? Kuna watu. Kwa nini? Ndio Mungu alikusudia iwe hivyo. Hapa ni lango la Mungu, kwa sababu alisema weka hapa ni lango. Hata ukija mwenyewe kanisani, mchungaji awe yupo au hayupo, hata ukiomba tu mbingu zinafunguka upande wako. Kwa nini? Mungu ameweka lango hake hapa. Kama ambavyo mwenye maono anavyolindwa, ndivyo watoto wako wanavyolindwa. Kuna watu ambao walikuwepo wana ushuhuda, walikuwa wanabadilishiwa figo, damu, wanafanyiwa sijui diagnosis sijui nini, wana jina lao, wanabadilishiwa kila wiki. Yule bwana mpaka mishipa ikakosekana. Mr. Barnes siku ile anatoa ushuhuda, simliona alivyotundikwa vitu. Akaniambia, askofu, niombee tu. Kani mshirika. Siku moja nimekaa naye, Mungu ananiambia mwambie kuanzia leo basi nimemponya. Akaniambia alikuwa nirudi hospitali. Nikamwambia nenda hospitali, nenda. Nenda, lakini Mungu amekuponya. Simple tu. Kwa nini Sumbe? Una neno unalopata kutoka kwa Mungu au una maandiko kwa sababu nayajua? Hiyo ndio tofauti. Sio mtu akwambia sema neno, sema neno tu mtumishi wa Mungu, sema neno lipi? Kama hujapewa kutoka kwa Mungu likaja straight kwenye roho yako, ukiwatamkia watu utaleta kifungo. Hawatafunguliwa na watakuwa na Idi Amin. Nikiwa nimekaa naye Mungu ananiambia mwambie nimemponya. Nilikuwa tunaongea tu. Nikamwambia sikiliza, nikamwambia leo ni siku yako. Mungu amekuponya. Sasa ilikuwa kesho niende hospitali. Nikamwambia nenda. Mungu atajitukuza. Kwenda kupima, ukasema Bwana, hebu kwanza turudie kupima. Akasema hebu niangalieni mwili mzima. Fanyeni check up. Akacheki. Akasema mbona maendeleo mazuri? Mbona maendeleo mazuri? Hebu leo tukuache tu tusikufanyie nini? Hiyo diagnosis ya kubadilisha damu. Akarudi, akanipigia, ananiambia askofu, hilo neno linaambia nafikiri kweli Mungu anafanya. Nikamwambia bado nafikiri, mimi nilikwambia Mungu ameshafanya. Bado wewe unafikiri? Akasema najua si tuko kwenye mwili ndugu yangu. Kaambia sawa baba. Wameniambia nirudi baada ya siku 3. Akakaa siku 3 anaenda, wanakuta ameshaponywa completely. Wewe niliyokuombea mahali hapa, hata Kama utembei, hata kama ulikuweje, maadamu nimekuombea, nataka nikuambie hivi, iwe ni sasa iwe ni kesho, muujiza unaendelea, wewe umeponywa completely. Sasa wajaribu kufikiri mtu aliyesimama hapa alikuwa hata kodi ya nyumba hajui kulipa. Hajui. Ukisikia nimeenda Shinyanga au Arusha au Babati. Ameenda wapi? Babati. Manyara huko kuhubiri. Kumbe huko chini ya mti moja huko. Wewe uingie mjini, nani atakupa kibali? Mjini. Ukifikishwa saa yako na Mungu, hakuna atakayekuzuilia. Mungu wangu. Kila mtu anayetoa kwa kulenga shabaha huwa anafanikiwa sana, huwa ana majibu sana. Kuna watu wanajenga makanisa bila uongozi wa Mungu. Utalijenga miaka itaenda mpaka mtagombana na washirika. Nani atasukuma watu ndani yao? Ukifanya kitu Mungu hajakuambia, watu watakutiatia moyo, watakuacha. Lakini Mungu akikwambia, Mungu ndio anashughulika na watu. Watumishi wengi wameogopa watu, kwamba wakiwaambia juu ya utoaji watakimbia. Mungu anaambia waambie wakimbie. Wale wanaobaki ndio wao ndio mali ya Mungu, waliokubali kulishika neno la Mungu. Na wasiwashawishi watu kutoa katika mwili, waambie watu watoe katika roho na kweli. Maanake wafanye maombi, wamsikilize Mungu ndani yao, na kile Mungu atakachowaongoza ndicho Mungu atakayekuja kuwajibu, si ndio? Kama Mungu hajakusemesha wewe toa, lakini hatarudisha, sababu yeye hajakuambia. Lakini Mungu akikwambia, akasukuma ndani, ukasikia, kwa sababu ulishirikishwa, ukatoa, baada ya muda unaanza kuona maajabu Mungu akifanya. Kama umenielewa, nipungie mkono wako. Kwa hiyo utoaji wa kweli una majibu, utoaji wa kweli una mafanikio. Sema amina. La mwisho, kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wakiwepo wachungaji wameshindwaga kusamehe baada ya kutendewa ndivyo isivyo. Kuna watu wanapita kwenye mapito mbalimbali kutokana na wito wao, ama wakati mwingine adui ameinuka, kwa hiyo wakashindwa kuvuka kwa sababu wameshindwa kusamehe. Mungu anapokufundisha, kila mtumishi ukimuuliza aliyeitwa na Mungu, kila mtumishi wa kweli aliyeitwa na Mungu kuna njia alipitishwa. Lakini wale ambao Mungu hajawaita wanaitwa upande wa pili, wale hawanaga masharti kama ambao tunafundisha. Lakini watumishi wa kweli wanaoandaliwagwa na Mungu wanapitishagwa, kila mtu na shule yake kama Daudi, kila mtu ana shule yake kama Yusufu, kila mtu ana shule yake kama Abraham, kila mtu ana shule yake kama Sauli. Kila mtu ana namna ya kuandaliwa na Mungu. Huwezi kumchagulia Mungu, Mungu ndio anaandaa. Na lengo la Mungu upite hapo ukiwa na furaha. Hesabuni ni furaha mwangukiapo katika majaribu. Usipoelewa hiyo, kuna mama mmoja anaitwa Kuhlman, Kathryn Kuhlman wa Amerika. Mungu alimuinua miaka ya 1970 mpaka karibu 80 akafa. Yule mama alimuita, Mungu alimuita Alipata kansa akalala, ikafika ile kansa stage ya mwisho anakufa. Aliombewa kwa muda mrefu hakupona. Alidai na kila namna na kumkumbusha Mungu wa maandiko, hakupona. Ndio anafikia stage ya mwisho, akamwambia Mungu hivi, kama imekupendeza hauwezi kuniponya kwa ajili ya utukufu wako, basi chukua roho yangu. Chukua tu roho yangu. Na ninakushukuru kwa maisha ulionipa ya kupita hapa. Chukua roho yangu. Mungu alipomruhusu Mungu namna hiyo, Mungu akamponya kansa. Alipomponya kansa, nenda ka Google uangalie, andika Kathryn Kuhlman. Ni mwanamke aliyetumiwa kwa miujiza miaka hiyo ya ajabu sana. Yuko Amerika miaka hiyo. Mungu akamtumia kwa ishara na miujiza namna ya ajabu sana. Na maelfu mengi miaka hiyo wakampenda Yesu. Huduma yake ikaja kurithiwa na Benny Hinn, Pastor Benny Hinn. Fuatilia kwenye mtandao utaona. Benny Hinn kipindi ni kijana, wanasema akitoka kanisani, anapokwenda kanisani watu wanatoka saa 10 usiku kwenda kushika nafasi. Na yeye alikuwa ni kijana kanakimbia kuwahi nafasi ya kwanza kwanza kwenye mikutano ya Kathryn Kuhlman. Kanakaa hapo, kanampenda, anajifunza juu ya Mungu. Yule mama alipokaribia kufa alimwambia Benny Hinn na akamtolea nabii. Neema ya Mungu ikawa juu ya Pastor Benny Hinn. Na wote asilimia kubwa mnajua huduma ya Benny Hinn, hata kama sasa amekuwa mtu mzima sana, lakini mnaona bado Mungu anamtumia. Ninaeleweka kitu nasema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wanaopita kwenye mambo magumu wameshindwa kusamehe, hawawezi kuvuka. Mungu ameniambia niwaambie kwa wale wanaonifuatilia watumishi, utachukua maombi ya siku 3 kutubu kwa vile ulishindwa kuachilia pale ulivyofanyiwa ndivyo sivyo. Yamkini ilikuwa kipimo chako, lakini ukashindwa kutunza utakatifu, ukashindwa kutunza kinywa chako, ukawa ni mtu unajitetea, ukawa ni mtu unayelaumu. Kumbe wito Mungu alitaka kukutengenezea wito wako ili toke dhahabu safi, lazima ipite kwenye moto. Utakapofanya maombi ya siku 3, Mungu mwema atajitwalia utukufu juu yako, na utasikia tena anakurudisha kwenye nafasi. Na asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema awabariki sana. Amen.
Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hebu imba katika roho.
Hallelujah.
Silo saba.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yeah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nimenena yale ambayo yasiyowezekana kibinadamu. Ni namna gani Mungu anasababisha njia na ukaifuata ili yawezekane. Na Mungu akianzisha uchumi ndio anayelinda uchumi. Ndio maana nasema nitamkemea yeye alaye. Nataka niwaambie na kwenda kuomba. Nitaanza kuombea uchumi wako. Mungu aliponifundisha juu ya sadaka ya agano, mwisho akasema watu wengi nimewafundisha wakafanya kwa muda wakaacha, na mimi nikawaacha. Nilipowaacha, ile neema niliyokusudia wakaikosa. Walifanya kwa muda wakaacha. Wewe ambao ulifundishwa na Mungu juu ya sadaka ya agano, nataka nikwambie usiache. Ndio maana leo naona hata baadhi ya watu ambao hata nilipotangaza juu ya kazi hii watu walijitolea. Nilikuwa namwangalia bwana mmoja hapa, narudia rudia macho yangu, nasema ni yeye au mtu mwingine. Wewe unaitwa Maharage au ndugu yake Maharage? Ndio wewe. Jana nimeangalia huyu mtu nilimuona wapi? Kumbe ni wewe Makunde. Mungu akubariki. Hawa ni moja wa watu ambao Mungu alisema nao wakati kazi iko hapa. Yeye akatoa kiwanja, kumbe wanakaa mbali. Nikamwambia ndugu yangu, maono ambayo Mungu amenipa sasa ni ya kujenga kanisa Shinyanga.
Ndugu huyo akaenda kuuza kile eneo, na wala sio mshirika wangu. Mungu akasema na roho yake. Alipouza eneo akanifuata mpaka Mwanza. Na alipofika Mwanza nikawaita watumishi wa Mungu hawa kama ushahidi. Akaleta pesa nyingi, milioni 3. Nikamwambia tutajenga hilo kanisa leo Shinyanga. Nataka nikwambie ndugu yangu, imetimia haijatimia? Wewe unafikiri Mungu atakuacha na kizazi chako? Hata kama una makosa 10,000, Mungu atayanyosha. Pesa unaweza kumpa mtu gari, ukampa chochote kikapotea. Ukijenga nyumba ya Mungu kama hii kwa sauti ya Mungu, nataka nikwambie hata kama hujui mambo mengi, kila mtu aliyeshiriki kazi hizi utashangaa na kisasi chako. Asubuhi ya leo Mungu amenielekeza kuombea watu juu ya uchumi wao. Uchumi wao. Na unapopanda uchumi wako, kisasi hakitapata nafasi. I was a poor man. Nilikuwa maskini sana. I was very poor man. Lakini nilikuwa na ahadi ya Mungu. Wakati mwingi nilipitia hapa Shinyanga, ninapokwenda na kwenda, kama nalala nalala kwa mdogo wangu George pale nyumbani kwake. Because I was a very poor man. Lakini mwenye maono. Na mara nyingi nikaga na wadogo zangu hao, nikija nikamwambia Mungu ameniita. Leo Sumbe anaitwa kila taifa. Na Mungu anambia hapo utaenda, hapo usiende. Hapa ngoja wakati. Leo nimetaja nchi ambayo tuko live, nchi za Afrika kwenye Gospel TV zaidi ya nchi 9. Leo namfuata Sumbe live. Ukiacha Ulaya ambao wananifuata leo saa hizi usiku upande wa kwao. Mtu aliyekuwa maskini. Shida ya Waafrika, hakuna mtu anayeweza kusimama kukuelezea maisha yako. Watu wamejaa wivu. Wazungu wanaweza kasimama kakuelezea, anamwelezea. Sisi hakuna. Sisi hata Mungu akimwinua mtu anaona kama ni yeye peke yake, yeye peke yake. Chuki. Lakini wakisimama madhabahuni wanasema tunamhubiri Yesu. Angalia matendo yao wanavyotembea na njia zao. Fitina. Mungu sio namna hiyo. Tahakikisha siku zote hutaona napasua dini ya mtu, hutaona napasua washirika watu. Watu wengi wanakuja kanisani, wengine walikaga watumishi mbalimbali wenye kupata tafsiri mbaya, wakaomba maombi mabaya. Mungu anaambia, unaona wanaomba maombi mabaya, wangeomba kuniuliza mimi ili niwaambie agano la mtu huyu. Leo watu hao wameharibika, hawajashindana na mimi, wanashindana na Mungu aliyeniita. Ni vitu tu wanasema wamechukua washirika wetu, tutajua pepe pepe pepe. Mimi nikanyamaza kimya, na hakuna mshirika anamfuataga nyumbani kwake. Ninamwambia, kwa nini unakuja kwenye huduma hii? Akasema, sisi mioyo yetu ndio tumesikia ututunze kiroho. Ni Mungu amewaambia, basi mna majibu ya kuwaambia watu wengine. Lakini hutaona natia chachu kwa mshirika wa mtu. Never ever. Sababu na yeye ameitwa na mimi nimeitwa. Simama kwenye nafasi yako. Wakati wa mapito yangu, binti yangu wa kwanza namwenda kumwandikisha kwenye shule mahali ilipokuwepo, nafasi ikawa imejaa kwa darasa la kwanza, zimejaa. Nikamfuata na mke wangu nikamwambia, tupe nafasi mwalimu, maana sisi tunakaa hapa sasa, mtoto wetu shule iliyobaki ni kilomita zaidi ya kilomita 6.
Mtoto atakuwa anaendaje na kuna korongo katikati, mtoto mvua ikinyesha? Akaambia nafasi imeisha, ni mbebe mgongoni. Akatutukana, akaambia basi samahani. Akatusindikiza na matusi. Kurudi asubuhi mtoto anasema nataka kwenda shule. Ambia mtoto wangu wamesema nafasi hamna. Hapana baba, mimi naenda shule. Kaambia hebu leo kaa, utaenda kesho. Nikamwambia Mungu, mwalimu yule amenitukana na ni mtumishi wako wa serikali ya shule kutufundishia watoto, na kweli nafasi imejaa, ameniambia nimbebe mgongoni, lakini Mungu nifanyeje? Mtoto atakwendaje kilomita 5 mpaka 6 na sina pesa? Nisaidie, na wewe ndio umeniita na ni mapito, nisaidie. Pamaliza kuomba, Mungu akaniambia kesho kama ulivyosema, mwambie mtoto wako aende shule. Hiyo hiyo niliyofukuzwa, mtoto akaenda shule. Kufika wanaitwa majina. Jina la mtoto wangu likakutwa kati kati, limeandikwa na wino wengine wameandikwa mawino ya blue, kuna hiyo kalamu ya nyeusi, ameandika jina lake hapa na namba. Mungu akaniambia mimi ndio nilikwenda kuandika jina lake. Sema amina kama unanielewa. Oh, wai. Nikikumbuka mambo Mungu aliyotutendea, nampenda. Nampenda. Hata aniambie gharama gani, sitageuka. Nilikuwa naangaliaga watu wanaendesha gari, wanajenga nyumba zao. Nasema inakuwaje? Unafanya fanyaje Mungu? Leo Mungu ananichagulia gari ya mwisho, akaniambia nakupa gari kama za watu wa serikali. Kaambia unafanya fanyaje Mungu? Akaniambia kwa sababu mimi ni mdhamini wako, nitakupa gari ambayo utakwenda mahali popote bila kuharibika kama watu wa serikali. Sijakaa sawa. Miezi michache iliyopita Mungu akaleta gari ya aina hiyo, akasababisha njia, gari ya mamilioni ya pesa akanipa. Sichangishi mshirika hata moja. Sichangishi mshirika hata moja. Unaweza ukasema Sumbe inakuwaje? Angalia, unapofaulu sasa, matokeo ya kuvuna unachopata sasa ni matokeo uliyovuna ama uliofaulu hapa nyuma. Mungu akanipa nyumba nzuri ya kuishi na familia yangu. Akanipa zaidi ya nyumba nyingi. Ananipa sasa na nyumba za biashara. Nani angenitendea maskini kama huyu? Na kwenda kukuombea uchumi wako. Nitafuta mauti ya uchumi kwenye uchumi wako. Mauti zote zilizotamkwa, hata kama kuna vizazi vimepita vya laana ambavyo vimesema kwenu hamtashika uchumi, naenda kuvifuta. Kwa nini umesimamishiwa mtu anaitwa Sumbe ambao maisha kizazi chake kiliambiwa kifutike? Nilitoa ushuhuda, waliazimia kufuta, kapigana hiyo roho, Mungu akaacha mpaka alama leo niliyopigana kwenye ulimwengu wa roho na ikatokea. Mungu akafanya vice versa. Leo uchumi wetu na familia yetu narudi. Wale maadui walisema watuangamize, wao ndio wanaangamia. Ndivyo anavyoenda kufanya kwenye ibada ya leo. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa kunipa nafasi mbele ya roho za watoto wako na watumishi wako. Nakushukuru Mungu wa agano. Ulinipa agano la Ibrahimu, na kupitia Ibrahimu mataifa yatabarikiwa. Agano hilo ni la ulinzi. Agano hilo ni la vizazi.
Agano la kuishi miaka mingi mitimilifu, miaka ya amani, miaka ya kubarikiwa, kwa jina la Yesu Kristo. Tazama watu wako wameinua mikono yao mbele zako Mungu. Neema na fadhili ziambatane pamoja na wao. Laana ya vizazi, laana zenye halali wa mauti, mauti za magonjwa, mauti za ulemavu, mauti za kukataliwa, mauti za njaa, mauti za faraka, mauti za kukaa jangwani, mauti za kufichwa milimani, mauti za kufa kabla ya wakati. Kutoka leo kama kuhani na mtumishi wako, ninatubu mbele zako na kwenye vizazi vyao. Futa mauti hizo ya Bwana, futa laana hizo ya Yesu, futa kukatishwa miaka yao na vizazi vyao ya Bwana. Wape miaka ya amani, miaka mitimilifu, miaka ya uzima, miaka ya furaha. Bariki maisha yao na vizazi vyao kutoka sasa. Bariki kazi za mikono yao kutoka sasa. Bariki walioitwa kwenye huduma kutoka sasa. Fanya njia mahali pasipokuwa na njia juu yao na watoto wao. Ondoa aibu zilizowasonga miaka mingi. Ondoa aibu zilizonenwa na wachawi na waganga. Ondoa aibu zilizonenwa kwa watoto wao na elimu zao na ndoa zao. Ondoa aibu hizo Bwana. Watu wako wajae ujasiri na hodari wa kuyashuhudia matendo yako makuu na vizazi vyao. Wafunike na nguvu zako na uweza wa damu ya Yesu Kristo. Walinde watokapo, ajali na mauti zisipate nafasi juu yao, wala vifo vya mapema visitokee kwao. Wakae miaka ya uzee mwema, uzee mwema, uzee mwema, ujana mwema, utoto mwema, masomo mema, baraka njema, biashara njema, kazi njema, utumishi mwema, utumishi wenye baraka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mauti na vizuizi visiwe juu ya watu wako, wala watoto wako wasikamatwe na aibu yoyote kutoka sasa. Nainua vizazi vyao, nainua njia zao, nainua maboma yao, nainua hatua zao, nainua usichana wao, nainua masomo yao, nainua kazi zao, nainua nafasi zao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mfalme, yale yaliyoshindikana miaka mingi, waliolia na kuomboleza kwa kufunga na kuomba, funga ukurasa wao kutoka leo. Achilia mema juu yao, achilia mema wayaone, wayasikie, yatokezee kwenye mikono yao. Wakutukuze wakitembea, wakutukuze wakiinamisha vichwa vyao, wakutukuze wanapokuwa na watoto wao, wakutukuze Bwana. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, nainua uchumi wa kila moja, uchumi wa watoto wao, uchumi wa vizazi vyao, uchumi wa maisha yao, uchumi wa kazi zao, uchumi wao, nyumba zao. Nafuta jaa la umaskini, nafuta jaa la kudaiwa, nafuta jaa la magonjwa, nafuta jaa la kuibiwa, nafuta jaa la mateso kwa utukufu wa jina la Yesu. Natamka kustawi, ukastawi kama mtende jangwani, ukastawi kama mtende jangwani, ukastawi kama mtende jangwani, ukastawi kama mtende jangwani.
Na kisasi kisitamkwe kwako, wala kwa watoto wako, wala kwenye kazi yako, wala kwenye nafasi yako, wala kwenye nchi yako. Kisasi kisitamkwe juu ya nchi, juu ya Tanzania. Kisasi kisiwepo juu ya watu wako, e Bwana, wala kwenye ardhi. Ondoa kisasi, e Mfalme. Achilia mema yenye utukufu wako. Jifunue kwa watu wako, jifunue kwenye nyumba zao, jifunue kwenye utumishi wao, jifunue kwenye kazi zao, jifunue Bwana. Jesus. Achilia uzao wao walioutabikia miaka mingi. Kumbuka utumishi wao waliokutumikia miaka mingi. Kumbuka muda wao waliokutolea muda mwingi kukutumikia. Rudisha Bwana kile kilicholiwa na madumadu na nzige na parare. Narejesha hiyo miaka, narejesha hiyo miaka uliomtumikia Mungu miaka mingi, uliyejitolea miaka mingi, maadui wakakuwahi, wakafunga njia zako. Narudisha njia yako, narudisha kibali chako, narudisha afya yako, narudisha huduma yako, narudisha jina lako. Karabosha kamaroboshi rada masanda ribosa rada riabosanda ribosaya ritarabala boriabasaya. Bwana anafufua kazi yako mpya ndani yake. Bwana anafufua kazi yake mpya ndani yako. Jesus. Jesus. Bwana anafufua kazi mpya ndani ya maisha yako. Haya mateso hutayaona tena. Kufungwa fahamu kumeondoka. Kuzuiliwa kumeondoka. Ninaona njia iliyosonga sana ielekeayo uzimani. Ninaona hiyo njia imesonga. Ninaona watu wanarudishwa kwenye hiyo njia. Ninaona watu wanarudishwa kwenye hiyo njia. Ninaona kiwanja kikubwa kama kiwanja cha mpira, lakini ile njia ilikuwa imezuiliwa. Ninaona ile goli la kusini. Ninaona watu wanapita. Bwana ananiambia hii ni njia ambayo nimewaelekezea watoto wangu, maana walichanganywa, hawakujua njia sahihi ni ipi. Nimewafungulia hiyo njia na nimewaweka kwenye hiyo njia sasa. Bwana amekuweka kwenye njia yake. Jesus. Bwana ameachilia njia yake kwako, ambaye hakuna atakayeizuia wala kuiharibu. Shola rabashina rabash. Shola ramasaya nasika. Jesus. Lora mashikamalabas. Kila kitu ulichoharibiwa nacho kimerudishwa. Familia yako imerudishwa. Huduma yako imerudishwa. Ile shauku uliyokuwa nayo mwanzo Mungu alipokuita imerudishwa. Tena sio tu shauku, shauku inayoambatana na uwazi wa matendo, uwazi wa utendaji, imerudishwa. Vile vifungo ambavyo watu wengi walifungwa nafsi zao wanaachiliwa. Vile vifungo ambavyo vilifungwa na maadui bila kujua vimeondolewa. Njia yako imewekwa wazi. Njia yako imewekwa wazi. Popote unapofuatilia, njia yako imewekwa wazi. Kaone matokeo ambayo uliyasubiri miaka mingi.
Ukaone matokeo ya uchumi wako uliosubiri miaka mingi. Mateso hayo yatakuwepo tena juu yako. Miaka yako iliyoliwa na madumadu na nzige na parare, Bwana anaambia narudisha hiyo miaka ya uzima. Ndugu zako walikufa kabla ya wakati, sababu mlango wa mauti ulipata nafasi. Ndio maana kwenu kuna magonjwa, watu wengi wamelala vitandani. Mungu anaambia nimeondoa ule mlango wa mauti. Hata wale waliolazwa vitandani wanakwenda kupona. Hata wale ambao magonjwa yao yalishindikana madaktari kujua, kutoka sasa Mungu anaambia watayajua yale magonjwa yaliyofichika na watatibiwa kwa dawa za kawaida, wataruhusiwa manyumbani na watakuwa na afya njema, na ulinzi wa Mungu utakuwa juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Asante Yesu. Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Naomba unisikilize. Kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 34 na hata ule wa 36. Kitabu cha Danieli, naomba hiyo simu yangu au naomba mwinjilisti au yoyote ambaye amepata, kama naweza kusoma usome. Kitabu cha Danieli sura ya 4, wakati umesimama hivyo, na ule mstari wa 34, alafu taruka tasoma 36. Kama amepata naomba tusaidie.
Inasema,
Sikiliza.
hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Mstari wa 36.
Ndio.
Basi wakati huo fahamu zangu zikanirudia.
Sema basi wakati huu fahamu zangu zimenirudia.
Basi wakati huu fahamu zangu zimenirudia.
Twende.
Na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia.
Sema enzi yangu na fahari yangu zikanirudia.
Enzi yangu na fahari yangu. Na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta.
Utapata kibali, biashara yako na kila kitu kilichopotea kinarudi.
Nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi.
Mungu anaenda kukuongezea uchumi wako na jina lako litafahamika. Sema amina kama unanielewa. Hayo yanakwenda kutokea kwako. Kuna watu walidhoofishwa na magonjwa, kuna watu walichoshwa kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya kusikia hili, kusikia kile, kusikia hiko. Adui alitupiaga kupitia wachawi, walitupiaga mikosi. Hata watoto, hata mapito, hata uchumi. Ikishatupiwa mikosi, kila kitu kinasambaa. Kinakufanya hata ufahamu wako unashindwa kuelewa la Mungu liko wapi, la mshauri liko wapi, na wewe moyo wako uko wapi. Lakini nataka niwaambie, umenyenyekea kwa siku zote tatu, Mungu analeta ufahamu wake ndani yako, kwenye familia yako, na uchumi wako unakwenda kustawi. Hata kama leo ilikuwa uwezi, watu wengi walipigwa na nguvu za kichawi. Walipopigwa na nguvu za kichawi wakawa na magonjwa. Wengine walichukuliwa nyayo zao wakapelekwa kwa mganga, wakafungwa mafundo. Baada ya muda mtu anaanza kuanza mateso ya miguu, mwingine anapata ajali, mwingine anaugua tumbo, mwingine tumbo, naona mwingine tumbo, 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 wamelala chini. Unapolala chini, sikiliza, hata kama una akili, kazi zako, uchumi wako hauwezi kwenda kama inavyotakiwa. Hiyo ni roho ya maskini. Wanajua ukilala chini umaskini unaanzia hapo, maana unatoa pesa, unatoa pesa matibabu, lakini hufanyi kazi zinazoingiza. Ni sawa? Hiyo ni mbinu ya adui kuzimu na maajenti wake. Nataka nikutangazia sasa kwa agano la Mungu, magonjwa nyumbani kwako yamefutwa. Utatoka na kuingia na watoto wako ukiwa salama. Watoto wako hawatafungiwa tena na adui, hawatakwenda utumwani tena. Mungu atawarudisha, uchumi wao utarudishwa. Jina lako litafahamika kwamba Mungu amekubariki. Boma lako litaheshimika kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wale waliofungwa matumbo, ninaona watu waliofungwa tumbo, wengine wasizae, wengine wanasemaga kama sijui wanasema nini, wanasemaga gonjwa gani wa tumbo. Acha access. Magonjwa ya mama yanatoka ni tumbo. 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 Watu wamenenewa juu ya tumbo. Ndio maana wengine hawali vyakula fulani tumbo, wengine ni ilikuwa hawezi kuzaa tumbo, mwingine anazaa watoto wanakufa tumbo. Tumbo. Tumbo inawakilisha uzao, kizazi. Tumbo. Mungu anasema nitabariki uzao wa tumbo lako. Uzao wa tumbo lako. Anaongelea kizazi, vizazi. Nimebariki vizazi vyako, havitaingiliwa tena kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kufungua watoto wako. Asante Mungu kwa kufungua uchumi wao. Asante Bwana, mikosi haitasogelea juu yao, wala juu ya huduma zao, wala juu ya maono yao. Asante kwa miaka mitimilifu, miaka ya amani, miaka ya furaha, miaka ya kuona mema. Maana watastawi kama mtende jangwani. Hata pale ambapo hapakustahiliwa, watu watasema imekuwa. Watasema hakika Mungu ni wa ajabu. Hata boma la fulani jamani, hata fulani ni kama mtende jangwani. Nenda kawastawishe Bwana, watakuwa mawakili wako wema. Maana wakija wakisema siri yao ni nini, watawaambia ni kwa sababu wamekutafuta wewe Mungu uliye hai. Pokea sifa na utukufu. Nabariki vijana, nabariki wa baba, nabariki wa mama, nabariki watumishi wako. Neema yako ikawe pamoja na wao, hata wakati mwingine ambao utatupa nafasi tena, kama ambavyo uliniahidi nitarudi tena Shinyanga. Pokea sifa, maana ulinirudisha tena Bwana. Na watu wengi walifikiri naongea tu maneno ya kidini, lakini wewe ndio ulioniambia kabla mwaka hujaisha utarudi tena hapa. Nimerudi Mungu kwa sababu uliniahidi na ukanirudisha. Pokea sifa na utukufu Bwana. Walinde watoto wako watakapoondoka kwenda kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, mbali na karibu, wape wepesi wa kwenda. Watakaporudi wakati mwingine au mahali popote watakapokutana, Mungu utakuwa umewainua viwango vingine, nao tutakutana tukiwa na furaha ya kukuabudu wewe pekee. Tutasema hakika wewe ni Baba. Ninawaachilia wote mikononi mwako, watakaosafiri, watakaobaki, watakaoendelea na shughuli zao, watokapo waende, wakirudi watarudi na kelele la shangwe, maana wataona utawala wako na mkono wako kienea pamoja na wao. Nimebariki wote na kuacha mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, na kila mtu aseme amina. Haleluya. Kama umebarikiwa nipungie mkono wako namna. Niseme tu asanteni kwa heshima kubwa. Mmetoka mbali na karibu. Ninaamini utaenda salama, utafika salama. Na mkifika salama mkakute mambo mema manyumbani mwenu. Tuombeane. Kikumbuka kuniombea niombee. Wakati mwingine mahali popote tutakapokuwa, Mungu ametupa neema, karibu tutaonana tena.
Si inafaa? Amen, amen.